Na mtazamaji, tukiwachana na hayo na kuelekea magharibi mwa Kenya ni kuwa viongozi wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wamewataka wanasiasa kujiepusha na siasa za chuki na kuyapa maswala ya maendeleo kipaumbele. Aidha, seneta wa Bungoma Wafula Wakoli amewasuta maafisa wa kaunti ya Uasin Gishu kwa kuwahangaisha wafanyabiashara wa jamii fulani katika kaunti hiyo.
Kuomba wanasiasa wawe mrengo wa Azimio au mrengo wa Kenya Kwanza, kwamba wape Wakenya nafasi wahangaike na shida za maisha. Wazazi wanataka kulipa karo ya watoto, kulisha chakula familia yao na kuleta ajira na pesa mfukoni. Hii mambo ya kuleta maandamano na kura imekwisha na isaidii nchi yetu, na tunaomba wanasiasa watulize boli so that we can concentrate on constructing our country.
Been a good leader in Uasin Gishu as a governor, and our people enjoy your leadership in Uasin Gishu. Last Friday, on 22nd, it was very unfortunate that the current government of Uasin Gishu decided to use the proverbial kanjo officers to intimidate and blackmail the people of the Mulembe Nation of Uasin Gishu. Na mimi nikasema, since you walk a good path and your actions speak louder, like the light and the salt of our parish priest have I think we should join hands and remind the people of Uasin Gishu and the governor of Uasin Gishu that we are serving one God, one government, we are in one Kenya, and therefore we must unite this country.
Yale mambo ambayo seneta mwenzangu amesema, hiyo maneno tulimaliza na gavana wangu, na tumegundua kuna watu wanajifanyanga ni kanjo na si kanjo. Unajua Kenya hii tumekuwa na wakora wengi, lakini gavana amechukua jukumu ya kuhakikisha wanabiashara mjini Eldoret wamewekwa sawasawa.